Lakini sasa hivi gym zimekuwa nyingi kuliko vibanda vya M-Pesa. Sasa hivi wamebadilisha style, wanatengeneza vyuma, wananyanyua vyuma mabodo. Unamwona mtu kakomaa misuli lakini kumbe hana malinda. Hicho ni kijiwe kama unavyoona hapo, niko na Masai nazungumza naye bila kujua kwa ajili ya kunipa information. Hiyo ni eneo la biashara ambalo vijana wengi wa hudumu wamevunjwa sehemu za siri. Hawawezi kuwa wanaume, na hao ni baadhi ya watu walikuwa wakitupa information za huyu mzungu namna gani anapovunja.
Na hii jezi leo mzungu katupatia hizi hapa.
Sasa hapa naomba msikilize kitu.
Hii hapa.
Huyu mzungu anagawa spray na kundi lake.
Katuletea perfume hii hapa.
Ndani yake spray hizo zina nembo ya ushoga na dawa za meno.
Umeona hii perfume?
Hii bendera ya LGBTQ, umoja wa mashoga, wanatumia alama hii.
Anagawa spray hizo. Ilibidi niwasiliane na naibu waziri wa mambo ya ndani, akani address kwa mkuu wa upelelezi, nikampelekea Afande Makuli, na yeye tumekuwa tukishirikiana naye.
Katuletea na mswaki hii hapa.
Kama mnavyoona hapo nimezikabidhi.
Geresha jezi wanapewa tu kama kigeresha, yani mtu asihisi,
Zilienda kupimwa kwa mkemia mkuu wa serikali,
Ah, hii ilikuwa
lakini inagaiwa hivi na ina rangi ya rainbow.
zikagundulika zinaongeza hormones nyingi sana kwenye mwili wa mwanaume za kike, na wanagaiwa
Rainbow. Eh.
Lakini pia
mabodaboda,
Rainbow color.
madereva bajaji,
dawa
Okay.
wahudumu wa mahoteli, wanaume tu.
za mswaki. Sasa wewe nani anakupa, yani unapewaje zawadi ya mswaki? Kwa shule, yani unapewaje zawadi ya mswaki?
Madawa ya dawa
Kwa hizi inasemekana zinabadilisha yeah.
ni kali sana.
Yeye unashangaa ni badala ya kuwa unaanza smile. Masere.
Naam.
Yeah.
Deodorant hizi.
Bwana shall never end.
Yes.
Ah, painful.
Hebu Masere puliza kidogo. Tusikie harufu yake.
No, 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 no. No, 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 no.
Masere unaogopa?
Ah, bana ise, nitaenda Usukumani huko kweli watanielewa.
Unaona hii rangi ya rainbow.
Wananiambia kushika jembe na yani mama Hapana ise.
Na yani ile watu wanakuchukua taratibu kisaikolojia.
Yes.
Mdogo mdogo tu hadi baadaye yani wanaenda nawe taratibu taratibu.
Sasa hizi zinagawiwa kwa wahudumu wa mahoteli, zinagawiwa kwa watu wa gym, ambapo huko ndo kuna mkusanyiko wa vijana. Kwa maana yake.